Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri sitakuwa na mengi tena ya kufundisha, si ndio hivyo? Mahubiri ya nyimbo hapa yameyavuta sana. Wangapi wanataka kwenda mbinguni? Kuna wenyewe wataki kwenda mbinguni hapa. Ni wangapi wanataka kwenda mbinguni? Nyinyi wote utamsemea mwenzako? Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri watu wote wanataka kwenda mbinguni. Ila sasa sitakwenda kukawia sana kwa kuwa hii amevutia sana. Watu wamekuwa na motisha, si ndio hivyo? Kila mtu ashakuwa na mvuma. Kwa hiyo ambaye amepitika hapa, nafikiri Mungu atawabariki. Amen. Ni kwamba tu tutakwenda kuzungumzia hapa. Fungua Biblia yako. Soma kile kitabu cha Mathayo sura ya 26 mstari wa 57. Tunasoma kwanza, unaruka kisha unasoma 66, 67 msamahani, mpaka unamalizia hapa. Tusome Mathayo 26 57. Tunasoma Mathayo sura ya 26 mstari wa 57. Nitaruka kwa mstari wa 67 ndio nitamalizia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hadi 68. Nasoma ule mstari wa 57 unasema hivi: Nao waliomkamata Yesu wakampeleka kwa Kayafa kuhani mkuu, waliokuwa wamekutanika waandishi na wazee. Amen. Narudi. Nao waliomkamata Yesu wakampeleka kwa Kayafa mkuu, kwa kuhani mkuu msamani, waliokuwa wamekutanika waandishi na wazee. Naruka kwenye mstari wa 67 hadi 68. Ndipo wakamtemea mate usoni, wakampiga mkuki, wakampiga ngumi na wengine wakampiga makofi. 68 ndo mwisho, wakisema, ewe Kristo, tufumbulie ni nani aliyekupiga? Bwana Yesu asifiwe. Narudi mstari huu. Ndipo wakamtemea mate usoni, wakampiga ngumi na wengine wakampiga makofi. 68 wakisema, e Kristo, tufumbulie ni nani aliyekupiga? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Andika sababu za Yesu kutemewa mate, kupigwa ngumi na kupigwa makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu ni sababu ya Yesu kutemewa mate, kupigwa ngumi na kupigwa makofi. Ndio somo letu hili, kichwa cha neno. Kama jinsi nilivyosoma hapa, nimesema kwamba sitakwenda mbali sana. Nilisoma ile 57 inatuonyesha kwamba kila mtu ajue kwamba Yesu alikuwa mahali gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama alikuwa wapi? Na haya yote yametokea kwa ajili ya nini? Haya yote yametokea tukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya 2 hadi sura ya 3. Sura ya 2 inasema kwamba Mungu na mwanadamu walipana maagano. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu na mwanadamu walipana maagano, ahadi. Ile sura ya 3 nasema kwamba mpaka Mungu akamuuliza mwanadamu, uko wapi? Maana yake mwanadamu alivunja maagano. Bwana Yesu aturumie sana. Bwana Yesu aturumie. Sura ya 2 na sura ya 3 inatuonyesha kwamba sura ya pili inasema kwamba mwanadamu alikuwa na maagano na Mungu. Matunda yote ya bustani waweza kula, si ndio hivyo?
Lakini tunda la kujua mema na mabaya usitumie. Lakini nyoka kwa kuwa alikuwa mwerevu kushindia mwanadamu, alimdanganya. Ndoa yakatokea sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema kwamba tutajifunza sababu za Yesu kutemewa mate, kupigwa ngumi na kupigwa makofi. Kuna watu wengi hawajue maana ya Yesu mpaka kukubali kupigwa makofi ama kutemewa mate. Nasema uongo? Nasema uongo? Nitamuinua mtu mmoja hapa aniambie kwanza maana moja. Bwana Yesu asifiwe. Nataka leo tujue kwamba kwa nini Yesu alikubali atemewe mate, apigwe makofi kwa ajili kwanza ya wewe mwanadamu. Ni kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Nani ataniambia sababu moja? Sababu ya Yesu kukubali kutemewa mate, sababu gani? Nani ataniambia sababu moja?
Sababu ili aje tukomboe. Aje tukomboe wanadamu.
Aje kukomboa nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kama kisimama alivyozungumza pale. Masababu ya Yesu kukubali kutemewa mate, kudharauliwa, kupigwa makofi ni mengi tu. Ni mengi kabisa. Kwa kuwa mwanadamu alimkosea Mungu, si ndio hivyo? Kama jinsi nilivyosema kwenye kitabu cha Mwanzo pale. Haya yote yalitokea kwenye kitabu cha Mwanzo, mwanadamu alipovunja maagano na Mungu. Ndipo sasa Mungu akukubali mwanadamu apotee. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akukubali mwanadamu apotee. Na ndio kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Nilisema kwamba tutajifunza leo kuhusu sababu za Yesu kutemewa mate, kupigwa ngumi na makofi. Mpaka akubali mtu akukuwa na dhambi. Ni kwa ajili ya nani? Kwanza ni kwa ajili ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa ajili ya mimi na wewe.
Ndio.
Akakubali apigwe, atemewe mate ili sisi tupate kuonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mwanadamu alikwenda kuvunja maagano na Mungu, mapatano ambayo alikuwa afanya mapatano na Mungu. Mbele wakati Mungu alifanya mapatano na mwanadamu. Kabla ya yote Mungu alifanya mapatano na mwanadamu. Akamwambia mwanadamu katika shamba la Edeni, matunda yote ya bustani waweza kula. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunda la kujua mema na mabaya, ama tunda lililo katikati ya shamba usitumie. Lakini nyoka, kama nyoka alikuwa mwerevu kumshindia mwanadamu, akamdanganya mwanadamu, yale yote yakavunjika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu hakukaa kimya, akaona lazima afanye hatua ya kumgomboa mwanadamu. Na ndio haya sasa tunakuwa kwa siku ya leo. Na ndio maana Yesu anazaliwa, amezaliwa. Alizaliwa ili aje kukomboa huyu mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Sababu ya kwanza nataka hapa nitujue ambayo Bwana Yesu alikubali kupigwa makofi, kutemewa mate. Fungua Biblia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua Biblia yako. Soma katika kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Tuone sababu ya kwanza Yesu kukubali kupigwa makofi. Basi hapo Biblia. Soma. Unaandika. Ngoja niwasaidie.
Tunasoma kitabu cha Waefeso sura yake ya 2 mstari wa kwanza hadi 5.
Sura ya 2.
Biblia inasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme Wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tuliyeenenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia
Ya mwili. Yenyewe.
tukawa
Kwa tabia.
samani na ya nia tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine.
Sira. Kama
Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema,
Orema. Kwa mapenzi
kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema.
tupenda. Hata
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema kwamba masababu ni mengi tu ambayo ilimsababisha Yesu akubali kupigwa makofi, si ndio hivyo? Lakini tutataja mamoja moja tu, hatuwezi kuyataja yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tumesoma katika kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza ule hadi wa 5, inatuambia kwamba nanyi mlikuwa wafu kwa ajili ya, kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Bwana Yesu alikubali kuja hapa duniani atemewe mate, adharauliwe, ili sisi ambayo tulikuwa wafu tusiwe wafu tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani baada kipindi tulipomkosea Mungu tuliitwa wafu. Mfu ni mtu gani? Bwana Yesu asifiwe. Tukisema mfu kwa kibiblia tunasema kwamba ni mtu mtenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza iko wazi, inasema kwamba nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Yaani kipindi tulipotenda dhambi tukaitwa wafu. Lakini hapa Biblia inatuambia kwamba kwa kuwa Mungu ni mwingi wa rehema, si ndio hivyo? Akukubali mwanadamu apotee, akamtuma mwanawe wa pekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kila mtu amwaminie asipotee, lakini awe na uzima wa milele. Amen. Yaani Mungu hakukubali mwanadamu kupotea kwa kuwa amemuumba kwa mfano wake. Hiyo ni sababu ya kwanza ambayo Bwana Yesu alikubali kutemewa mate, kupigwa ngumi ama kupigwa makofi kwa sababu sisi tulikuwa wafu ili tusiwe wafu tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa ajili ya Yesu kukubali kuteswa, ule ufu ambao tulikuwa nao ukaondoka. Amen. Amen. Hiyo ni sababu moja ama sababu moja wapo ya Yesu kutemewa mate. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Twende sababu ya pili. Sababu ya pili, soma katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17 hadi 21. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17 hadi 21.
Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17 hadi
Wa pili hadi 21.
21 inasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu alitupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasahihi Kwa vinywa vyetu twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Amen.
Amen. Yeye hakukuwa na dhambi, si ndio hivyo? Lakini alikubali kuchukua dhambi zetu ili atupatanishe na Mungu. Sababu nyingine ambayo Yesu alikubali kutemewa mate, kuchukua dhambi zetu ili atupatanishe na Mungu. Yaani ule uhusiano sisi na Mungu ulikuwa ushamalizika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni sababu nyingine ya pili, alitupatanisha na Mungu. Kipindi tulipomkosea Mungu, mapatano ya mwanadamu na Mungu yalikatika kabisa. Mpaka mwanadamu Mungu anaanza kumuuliza uko wapi? Ukisoma ile sura ya 3 kwa kitabu cha Mwanzo, mwanadamu anakimbia kwenye shamba la Edeni, anakuwa nje. Mungu anaanza kumtafuta, anamuuliza mwanadamu uko wapi? Yaani mwanadamu alijikuta hana ule usamani wa mtu tena, kuitwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani lakini Mungu kwa wingi wa rehema alikuwa nao. Aliona mwanadamu aweza akapotee, lazima akajitoa kuchukua dhambi zetu sisi ili atupatanishe na Mungu. Yaani sababu nyingine ni kupatanisha wanadamu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilisema sababu ya kwanza ili atutoe kwenye ufu. Tulikuwa tunaitwa wafu sisi, watu wenye kufa. Lakini Mungu alikubali kumtuma mwanaye ili kuitwa wafu itoke. Sababu nyingine la pili, akakubali kumtuma mwanaye Yesu kuja kusulubiwa hapa duniani, kukubali kutemewa mate ili atupatanishe na Mungu. Yaani mapatano yalikuwa yashakufa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Tuone sababu nyingine hapa. Tutajifunza tu masababu mane tu basi. Soma katika kitabu cha Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4 hadi wa 7.
Wagalatia
4 4 7.
inasema, hata alipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alituma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwenu, aliye Aba, yaani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana wa mwana, na kama u mwana, basi umrithi wa Mungu.
Bali mwana wa nyumba.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Viswahili hivi ni vingi tu, sasa sio hivyo? Nataka niseme kwamba sababu nyingine ya tatu, kuitwa wana wa Mungu. Kipindi tulipomkosea Mungu, ule wana ule wa Mungu uliondoka, ulitoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukisoma katika kitabu cha Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4 hadi wa 7 inatuambia kwamba Yesu alikubali mateso yote ili aturudishie ule wana. Sisi tulikuwa warithi, lakini kipindi tulipomkosea Mungu yote yaliondoka. Bwana Yesu atuhurumie sana. Lakini Mungu hakukaa kimya, aliona ya kwamba lazima amkomboe mwanadamu ili tuitwe wana wa Mungu. Siri za nyumbani tulikuwa tuzifahamu tena, mpaka mwanadamu akatengwa. Bwana Yesu atuhurumie sana. Lakini Yesu alikubali kuteseka, kusulubiwa ili ule wana urudi. Yaani ujue ya kwamba wewe u mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama leo tunakuwa wana wa Mungu, lazima tujue kwamba sisi hatuko tena wageni. Siri ya Baba tunaifahamu vizuri. Kwa mfano hapa tumefanya sketch moja fulani hapa, theater hapa, si ndio hivyo? Ingekuwa nyinyi amuko wa Wa kikundi hiki cha waimbaji hapa, mungekuja kucheza hapa? Tungekuja kucheza hapa basi. Tungekuwa sisi hatuko wa kikundi hichi ambayo waimbaji hapa, wangewaalika hapo mje kucheza. Lakini kwa kuwa mko katika ile kundi, sisi wote tumekuwa nini? Si mtaonekana kwenye video. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio gisi Mungu alivyovifanya. Mungu hakutaka mwanadamu apotee. Alikubali kuchukua dhambi zetu, kusulubiwa ili tuitwe wana wa Mungu. Amen. Wana wa Mungu ulikuwa shaisha kabisa kipindi tulipomkosea Mungu katika Agano la Kale. Yaani tulikuwa kuwa watumwa. Lakini Mungu alikubali kuja kuteseka. Yesu alikubali kuja kuteseka ili mimi na wewe tuitwe wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani siri za Baba tumeshazifahamu. Lakini siri tulikuwa tena hatuzijue tena. Lakini Mungu alisulubiwa, alikubali kuteseka, kutemewa mate ili mimi na wewe tuitwe wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na neno kubwa lingine liko hapa, tutajua sababu nyingine yenye ambayo tutajifunza hapa ni sababu ya mwisho. Soma kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16. Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16.
Yohana Mtakatifu sura ya 3 na mstari wake wa 16 nasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo unakuwa na uzima wa milele. Yaani sisi ambao tumemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tuna ule uzima wa milele. Amen. Uzima wa milele umetoka wapi? Umetoka kwa uvumilivu wa Yesu Kristo, kwa mateso ambayo alikubali kwa ajili ya mimi na wewe. Ndugu yangu, kuna wengine wanajitia kwamba ni wageni, si ndio hivyo? Sasa ondoa ubaridi wako, jua ya kwamba damu ya Yesu ilikufanya wewe upate uzima wa milele. Na kupata ule uzima wa milele kwa kweli mkubali Kristo, ndio maana unapata ule uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni sababu nyingine ambayo Bwana Yesu alikubali atemewe mate, apigwe makofi, apigwe mangumi, hata mkuki alipigwa mbavuni, si ndio hivyo? Lakini yeye hakuwa na dhambi, ila alikubali kuchukua dhambi zetu sisi ili sisi tupate kupata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe ndugu yangu, chunga uzima wa milele ambaye Mungu amekupa. Tuko katika dalili za mwisho. Usipojiangalia vizuri katika maisha yako msamani, huo uzima wa milele hautaupata. Amen. Kumbe na kusii na kuambia kwamba kuna masababu mengi ambayo Yesu alikubali kuteseka, na sababu hizo zinamtuma mwanadamu apate uzima wa milele. Lakini kwa dunia ambayo tunayoishi humu ndani, usipojiangalia vizuri utaupoteza. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kumbe tujue kwamba sisi tunakuwa wana wa Mungu. Siri za Baba tumeshazifahamu. Na kama umeshafahamu siri za Baba, ni vizuri uchunge sasa. Chunga sasa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ujiangalie uko wapi na Mungu wako. Mungu ameshakubali kuja kuteseka kwa ajili yetu. Amefanya mambo mengi, amezarauliwa, akatoka kwa Kayafa, akaenda kwa Pilato. Si ndio hivyo? Yeye hakuwa na dhambi mpaka Baraba ule mwizi akafunguliwa, yeye akabaki. Ni kwa ajili sisi tupate ukombozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe tujue ya kwamba sababu ya Yesu kuteseka ziko nyingi, lakini ujue wewe kwa siku ya leo una neema ya kuitwa mwana wa Mungu. Una neema ya kupatanishwa. Una neema ya kutosha kwenye wafu. Ulikuwa mfu kipindi ulipomkosea Mungu. Mtenda dhambi ni mfu. Amen. Mtenda dhambi ni mfu, lakini Yesu alikubali kukuondoa wewe usiitwe tena mfu. Uitwe mwana wa nyumba, ujue siri za Mungu. Kumbe tujiangalie kila mtu tuko wapi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tujiangalie tuko wapi. Huo uzima wa milele utaupata? Kwa hiyo tabia ambayo unayo, kwa hiyo hali ambayo unayo, kama unajua kwamba mimi nina hali mbaya, nina tabia mbaya, haionyeki, ndugu yangu, ikingali mapema, fanya hatua. Jina la Bwana libarikiwe. Fanya hatua ujue ya kwamba Yesu ameshakubali zamani kukuokoa wewe ili upate uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Bwana Yesu abariki neno lake katika jina lake. Amen.